Masuala ya upatikanaji na ulinzi wa haki za binadamu ni moja ya majukumu makubwa ya taifa na serikali. Kwa hiyo mwenye jukumu hili mkubwa ni taifa na serikali, na nyinyi ni sehemu ya raia wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nyinyi wadau wetu muhimu kwenye masuala ya upatikanaji haki na masuala ya haki za binadamu. Tunaelewa kwamba mtakuwa na vipaumbele vyenu na serikali pia ina vipaumbele vyake ambavyo vinalenga kukuza na kulinda haki za binadamu na watu na kuwaletea Watanzania na nchi yetu maendeleo. Hayo hapo juu ni maeneo ambayo tuko tayari kushirikiana na nyinyi bega kwa bega na hatua kwa hatua, kwa kuwa tuna lengo moja: kuimarisha maisha ya Watanzania, kuwaletea maendeleo na kudumisha amani.
Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukifanya mambo mengi sana ya kuisaidia serikali hasa katika maeneo ya maendeleo au kulinda haki za binadamu. Na kwa mfano ukiangalia takwimu zilizotolewa na hata nani mpango wa miaka 5 ya serikali unatambua mchango wa asasi za kiraia katika maeneo ya maendeleo kwa asilimia, kwa mfano asilimia wametaja kabisa asilimia 40 ya huduma za elimu inachangiwa na asasi za kiraia pamoja na maeneo ya afya. Kwa hiyo sasa katika maeneo yote hayo hakuna mikakati ambayo inafanyika ya kututambua sisi kama wadau wa maendeleo. Tunashukuru kwamba kwa wakati huu ile mpango wa maendeleo ya miaka 5 umetaja asasi za kiraia kwa asilimia kubwa na kuonyesha mchango wetu, lakini ukirudi chini mikakati ya kufanya kazi kwa pamoja na kutambua mchango wetu imekuwa haionekani, na wakati mwingine ndio imesababisha sasa sisi tuonekane labda sio wadau wazuri au sio watu ambao tunafaa kushirikiana na serikali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba pia eneo la kukazia ni namna gani tunaweza tukazitambua juhudi zinazofanywa na watetezi wa haki za binadamu au mashirika ya haki za binadamu katika kusukuma gurudumu la maendeleo au katika maeneo ya haki za binadamu, yale maeneo yote ambayo tumetaja, ambayo kimsingi ndio jukumu la wizara. Mwaka huu sisi tumeona kabisa tuungane moja kwa moja na serikali kutekeleza mpango mkakati wa miaka 5. Ule mpango umetaja maeneo mengi sana ya haki za binadamu, utawala bora na mambo mengine yote ambayo sisi kama watetezi tunafanya kazi. Kwa hiyo mwaka huu tumeandaa siku ya watetezi wa haki za binadamu ambayo kuna kipindi pia wewe umekuja kuhudhuria kumwakilisha makamu wa rais wa kipindi kile. Tunaomba wizara pia ishiriki, na ajenda yetu kubwa kwa mwaka huu ni kujadiliana namna ya asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu wanaweza kushiriki katika kutekeleza ule mpango kazi wa maendeleo wa Tanzania wa miaka 5 ijayo, ambayo sisi kwa asilimia kubwa tumetambuliwa na maeneo yote ambayo tunafanyia kazi yametambuliwa kule.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.